Mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 50, Shinze Mugalama, amefariki kwa kuuawa na watu wasiojulikana kwa kukatwa shingo na kitu chenye ncha kali, kisha wauaji hao kukimbia na kichwa cha mtu huyo wilayani Buhigwe mkoani Kigoma. Hapa kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma ACP James Manyama anatueleza kwa urefu zaidi jinsi tukio zima lilivyokuwa.
Taarifa ya tukio la mauaji yaliyotokea tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2021 majira ya saa 10 ambayo yaligundulika kutokea kijiji cha Janda nyumbani kwa Juma Zegeli ambaye ana miaka 50, muha na mkulima wa Janda. Taarifa kamili ni kwamba dada wa marehemu Shinze Mugalama anayeitwa Fausta Mugalama miaka 65 aligundua kwamba kaka yake alikuwa ameuawa nyumbani kwa Juma Zegeli. Baada ya taarifa hizo kufahamika, taarifa zilifikishwa kituo cha polisi cha Janda. Taarifa kamili ni kwamba marehemu ambaye hakuwa na makazi maalum alifika nyumbani kwa Juma Zegeli tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2021 majira ya saa 3 za usiku na kuomba hifadhi kwa maana ya kupewa sehemu ya kulala kwa sababu hakuwa na makazi maalum. Hivyo aliwaambia kwamba alikuwa amegombana na watu ingawa kuweza kuwataja, hivyo aliomba ahifadhiwe kwa kupewa mahali pa kulala. Huyu Juma Zegeli alimruhusu marehemu kulala jikoni, jiko ambalo liko pembeni ya nyumba yake kubwa. Baada ya kupewa hifadhi ya kulala majira ya usiku wa kuamkia tarehe 9 muda usiojulikana, marehemu aliweza kuvamiwa na watu wasiofahamika ambao walimuua kwa kumkata shingo na kitu chenye ncha kali kisha kutokomea na kichwa cha marehemu. Kiini cha tukio hili bado kinachunguzwa. Marehemu alikuwa hana mke wala watoto na pia hakuwa na makazi maalum, hivyo alikuwa akilala sehemu yoyote aliyokuwa akiomba hifadhi. Baada ya tukio hili kutokea, jeshi la polisi lilifika kituo kwenye eneo la tukio na kukagua eneo la tukio la mauaji hayo, na hadi sasa tunawashikilia watuhumiwa wawili ambao tunahifadhi majina yao kwa sababu za kiupelelezi, na misako inaendelea kuwabaini watuhumiwa wengine walioshiriki katika tukio hili. Mwili wa marehemu umefanyiwa uchunguzi na daktari na kukabidhiwa kwa ndugu zake. Upelelezi wa shauri hili utakapokuwa umekamilika, watuhumiwa watafikishwa mahakamani. Nichukue fursa hii kuwataka watu wa Kigoma au wana Kigoma kwa ujumla kutojihusisha na vitendo vya kihalifu na kujichukulia sheria mkononi.
Nikiripoti kutokea katika kituo kikubwa cha polisi hapa mkoani Kigoma, jina langu naitwa Ali Dreams TZA na hii ni Ayo TV Kigoma.